Za asubuhi, ninaitwa Dr. Stella Mongella, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo ya watoto kutoka taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Richard Kisenge, tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa muda wenu siku hii ya leo. Na mimi pamoja na jopo la wataalamu wenzangu 8 tumetoka taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na tumefika hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya kutoa huduma ya kibingwa bobezi ya magonjwa ya moyo ijulikanayo kama tiba mkoba, ambayo kwa jina inaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Services, ambapo tumefika hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kutoa hizi huduma kwa wananchi wa Mbeya na mikoa ya karibu. Huduma hii ya tiba mkoba imeweza kufikia zaidi ya maeneo 20 hapa nchini, na hii ni mara kwanza kwa sisi kufika hapa mkoani Mbeya. Na kwa hapa tumeanza kutoa hii huduma Jumatatu tarehe 21, tarehe 17, na tutakamilisha hii huduma kesho siku ya Ijumaa tarehe 21. Huduma hii ya tiba mkoba ina malengo kadhaa, yakiwemo kwanza kabisa kuleta huduma ya kibingwa bobezi kwa wananchi. Ya pili ikiwa ni kukuza ushirikiano baina ya taasisi moja Jakaya Kikwete na watoa huduma wenzetu. Na kwa awamu hii tumepata bahati ya kipekee kufanya kazi na wenzetu kutoka hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na hii timu inaongozwa na Dr. Glory Mbwile ambaye ni daktari wa magonjwa moyo kwa watoto ambaye alikamilisha mafunzo yake pale taasisi moja Jakaya Kikwete, na hivyo kwa namna kipekee tunajivunia uwepo wake na timu yake, maana tumeweza kufanya kazi pamoja vizuri sana kwa wiki hii katika kutoa hizi huduma za kibingwa bobezi. Pia tumekuja hapa kuweza kuona wagonjwa wenye uhitaji wa rufaa kwa mapema, na pia tumekuja na watafiti ambao wanakusanya taarifa juu ya changamoto zinazohusiana na magonjwa ya moyo. Kwa hizi siku tatu tumeshaweza kuona jumla ya wagonjwa 360, ambapo watoto ni 20 na watu wazima ni 340, na waliohitaji rufaa ni takriban 34. Na huduma ambazo tumeweza kuzitoa hapa ni pamoja na mteja kumwona daktari, anapimwa uzito, urefu pamoja na sukari na pressure. Na kwa wale ambao wanaonekana kwamba wana viashiria vya shida ya moyo, wanafanyiwa pia vipimo vya ziada vikiwemo kipimo cha umeme wa moyo maarufu kama ECG na ultrasound ya moyo na echo. Tumeambatana pia na mtaalamu wa lishe ambaye anatoa ushauri kwa wote wanaofika hapa kwenye huu uchunguzi. Kwa watu wazima ambao tumeshawaona, changamoto ambayo inaonekana kwa wingi ni changamoto ya shinikizo la juu la damu, ambapo baadhi wanajitambua lakini wengi wanakuwa hawajifahamu kwamba wana hii shida ya moyo. Maradhi mengine ya moyo ambayo tumewakuta yanawakabili wananchi wa hapa kwenye kambi hii ni pamoja na moyo kupanuka, shida kwenye mishipa ya damu ya moyo wenyewe na shida za kwenye milango ya moyo ama valve. Na kwa wale wenye shinikizo la juu la damu inaonekana pia wengi wanakuwa na shida ya kisukari. Na kisukari inafahamika kabisa kwamba ni kati ya visababishi vikubwa vya kuwa na shinikizo la juu la damu. Kwa upande wa watoto ambao tumewaona, shida kubwa ambayo imeonekana kwao ni shida ya magonjwa moyo kuzaliwa nayo, wengi wakiwa na matundu na mishipa ambayo imeziba. Kubaini wagonjwa wengi wakiwa wamekuja kwetu kwa sababu wanaumwa kitu fulani. Kwa watu wazima wengi wanalalamika kwamba wanasikia kichwa kinauma sana, wanasikia moyo unaenda mbio na wanasikia uchovu. Na hao wenye hizo dalili katika kupima ndio tunakuta kwamba wengi wanakuwa na pressure, wana shinikizo la juu la damu. Tunashukuru sana kwa wananchi ambao wameweza kujitokeza mpaka sasa. Hii kambi matibabu yake ni ya bure kabisa. Kwa hiyo unamwona daktari bure, unafanya vipimo vya awali bure na vipimo hivyo vya kibingwa bobezi bure kabisa. Kwa hiyo tunawasihi sana kwa hii siku mbili zilizosalia wananchi wajitokeze waweze kupata huduma ambayo ni bure kabisa.
Majina naitwa Dr. Gloria Mbwile, ni daktari bingwa bobezi ya magonjwa ya moyo ya watoto. Nafanya kazi hospitali ya Kanda ya Mbeya. Kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali ya Kanda Mbeya, Dr. Godlove Mbwanji, kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kuandaa hii kempu ya kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa watoto lakini pia kwa watu wazima. Lakini pia napenda kuishukuru binafsi taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambao wamekuja hapa, tumefanya kazi vizuri kwa kushirikiana nao ambao wameweza kutujengea uwezo, maana tulikuwa tunatoa huduma lakini tumeweza kujifunza zaidi kwa ajili ya kutoa huduma ya kuwahudumia wananchi wenye shida ya moyo kwa upande wa watoto lakini na kwa watu wazima.
Na kwa hii kempu tunawashukuru kwa wananchi wamejitokeza kwa wingi, na tunashukuru vyombo vya habari wameweza kutusaidia kuweza kutangaza, ambapo wananchi wamejitokeza tangia tulivyoanza kempu hii Jumatatu, na kama mmeona mwitikio umekuwa mkubwa. Kama Dr. Stella alivyosema, kwa niaba ya mkurugenzi wa Jakaya Kikwete, tunaomba wananchi waendelee kujitokeza, maana kampu inaisha kesho, kwa waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuchunguza na kuweza kubaini changamoto na kuweza kuwashauri kwa ajili ya matibabu. Kliniki ya moyo inafanyika siku ya Alhamisi, lakini watoto wengine kwa sababu wanakuwa wamepewa rufaa kutoka sehemu mbalimbali, kwa uoga tunawahudumia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini kliniki maalum ya magonjwa ya moyo kwa upande wa watoto ni siku ya Alhamisi. Kwa upande wa wakubwa ni hivyo hivyo, wana kliniki yao kila siku, kwa sababu tumeona mteja anapokuja hospitali aweze kupata huduma, ingawa madaktari wapo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini kuna kliniki zingine za Jumamosi kwa na wengi tumeugua tukiwagundua na kuwapa barua ya rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya hospitali ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wanakuja kwetu, tunawachunguza wanaobainika na magonjwa ya moyo, huwa tunawafanyia utaratibu wa kuandikia barua na kuwapeleka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tumekuja na vifaa kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete pamoja na hospitali ya kanda. Kwa wameweza kupimwa, wamepimwa kuangalia kama wana shida ya sukari, wamepima pressure, lakini wamechunguza kama wana shida kwenye umeme kwenye moyo na kuangalia pia kama na shida yoyote kwenye moyo. Kwa hivyo vifaa magonjwa yao yamechunguzwa, lakini kwa upande wa dawa wagonjwa wameandikiwa dawa ili waweze kwenda kuzitafuta, na tumewashauri waweze kwenda kwenye hospitali za serikali maana zipo na zinapatikana.
Naitwa Shukrani Mgina, natokea mkoa wa Njombe. Nimemleta mdogo wangu tukiwa tuna barua kutoka hospitali ya Ikonda Njombe. Tulipoagizwa kuja huku Mbeya katika hospitali ya Kanda, tumeambiwa tuje hapa kwamba kuna huduma ya Jakaya Kikwete taasisi wanatoa huduma. Kwa mimi nianze kumshukuru rais wetu kwa kuweza kutusaidia kuwaleta madaktari bingwa katika kanda, lakini pia tuwashukuru madaktari ambao wametusaidia kwa ushauri na mambo mbalimbali ambayo tumeelekezwa kuyafanya. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, wana kazi kubwa wanayoifanya, lakini pia tuendelee kuwaombea na nyinyi waandishi wa habari kutokana na kazi ambayo mnaifanya ya kuhabarisha umma ili kwamba watu wafahamu kwamba huduma sasa zinaelekea mpaka kwenye kanda zetu. Amefanyiwa uchunguzi, amekutwa na shida na tundu kwenye moyo, lakini kuna mshipa ambao nao umeonekana umepasuka. Kwa hiyo tumeelekezwa kwamba tunapaswa kumpeleka Muhimbili kwa sababu hapa anafanya kazi tu ya uchunguzi. Shida yake kutokana na ile tundu, kwa sababu hatukumgundua mapema kwamba ile tundu alizaliwa nalo. Kwa hiyo baadaye ule mshipa ndio umekuja kuleta shida ambaye sasa alitakiwa kuanza form 1, kwa hiyo hatujampeleka shule. Madaktari wametushauri kwamba tumpeleke kwanza kwenye matibabu. Wito wangu kwa wananchi ambao wako katika mkoa wa Mbeya na mikoa jirani, kwa huduma ambazo bado zinaendelea, basi na washauri kupitia vyombo vya habari watusaidie kusambaza taarifa ili waweze kufika na kupata ushauri zaidi.
Rahma Omari Alfani, natokea Meta. Nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu na nimehudumiwa toka jana, nimehudumiwa vizuri. Kwa bahati mbaya vipimo vingine wakaniambia nije leo na nimeweza kuvipata hivyo vipimo kwa haraka na kwa urahisi. Tunashukuru kwa huduma hiyo waliotuletea. Mimi nasumbuliwa na sukari, presha, kidogo na shida ya moyo. Naona kwa maelezo niliyojieleza kwa daktari na huduma niliopewa nimeridhika nayo na wamenifanyia huduma nzuri sana. Sababu tulikuwa tunadanganyana huko mitaani na huduma tulikuwa tunaona kama labda wanavyosema nani huko Muhimbili, wengine uwezo kufika Muhimbili hatuna, lakini walivyotuletea hapa kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Jina naitwa Noel Alfred Mng'ong'o. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kucheki afya kwa mujibu wa matangazo yaliyotuhitaji, kwa mujibu wa huduma ambayo imetolewa, na mimi nimepanda gari kutoka Tukuyu, nimekuja hapa kucheki afya ya moyo, na kwa hakika nimefika hapa nimewakuta wataalamu wetu wapo, na nilikuwa na wasiwasi kwamba either ningekuta foleni, lakini kwa ushapu wao tunaenda kupata matibabu vizuri kabisa. Kwanza kabisa nimshukuru serikali, lakini pia nimshukuru Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Kwa hii swala, kwa sababu ni kweli watu wengi tunakuwa na shida kama hizi na uwezo wa kutoka Mbeya tukaenda Dar es Salaam ni changamoto, lakini anapotusogezea huduma huku anachangia kufanya maisha yetu yawe marefu. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, na kwa sababu tunashauriwa kwamba unatakiwa unacheki afya mara kwa mara, si mpaka ugue. Kwa hiyo pale nafasi hii basi tumekimbia ili tuje tucheki afya. Wale wa Tanzania wenzangu na especially wananchi wenzangu wa mkoa wa Mbeya kwamba hii ni fursa ambayo serikali imetusogezea na mwisho wa hii ni kesho. Ni washauri walioko majumbani na sehemu yoyote jirani wafike tu, sababu ukisubiri ugue ufike level nyingine matibabu yake inakuwa ni shida, na hiyo ukizingatia ni bure. Kwa ni washauri wasione shida kuacha shughuli zao kwa ajili ya afya zao. Afya ni mtaji kuliko vitu vingine vyote.